Yako unanitafuta wakati mimi napatikana. Unachokitafuta wewe, mimi nakosa amani. Ndani kwangu kuna shida, kwa jirani nako hujaruhusiwa na uniletea mfurugano. Kwa nini? Aha, unataka kunipiga stata eh? Utalipukiwa. Nilikuwa sikusemi wewe, naongea tu na jirani mke wangu. Ah, baby, eh. Jamani, nikopesheni kama hiki nitawarudishia baadaye. Nikopesheni kama hiki majirani. Kuna radi zinatokaga hapo.
Ulikuwa wapi?
Yaani kama kawaida ni kwa kwenye kupambana. Unajua mwanaume tumeumbiwa kupambana. Mungu alivyotuumba toka zamani ni wapambanaji, na ndio maana tunaambiwa ni vichwa vya nyumba kama Kristo alivyokuwa kichwa cha kanisa.
Wewe.
Uongo uongo kweli?
Wewe. Wewe.
Ndio.
Wewe ulikuwa unapambana wewe. Ulipambana nani? Hebu nielekeze kwa.
Umeanza. Sasa utaanza kutaka maandamano. Alafu mlivyo kuelewa siku ile mnaandamana mpaka Beijing. Beijing ndio anakaaga Mungu.
Wewe, sikiliza nikwambie. Sikiliza vizuri.
Ndio.
Kikao cha wanaume ulihudhuria kuhudhuria?
Mimi nasikilizaga Injili. Kikao cha wanaume kwani mimi kicheni pati na mimi mwanaume? Mimi nasikiliza Injili ya Mungu anasemaje? Biblia ipo inatufundisha jinsi ya kuishi.
Nyamaza bwana. Yaani mwanaume akiwa hana hela akiwa anaongea kama anapiga kelele.
Unakumbuka wakati tunaapa uliapaje? Ulisema nasema nyamaza bwana. Mimi
Uliniambia baba yako atakufa utapata hela yako.
wewe tuelewane.
Kumbe kwa babako mwenyewe mko 12. Wewe mwenyewe mtoto wa kambo. Hujaambulia hata 100 zaidi ya suruali yako na hiyo shati.
Hii mitandao haija kuona kwamba na wewe ni kocha.
Haya, vocha hiyo vocha aina gani?
Sikiliza mama, tukumbushane, hii ni nyumba, ni ndoa takatifu. Tena tuliona mbele ya wachungaji, mbele ya waumini, mbele ya vinanda, mbele ya yani wewe tena uliahidi. Unasema nitampenda.
Hivyo
Sawa? Na kumheshimu. Na sisi tumeahidiwa hivi.
hivyo.
Unacheza faulo mbele za Mungu. Wewe unatakiwa unitii na uniheshimu. Mimi nikupende.
We.
Sasa nashusha mistari utafikiri mwanajeshi.
Huna hata mio. Huna mia wewe. Unanipendea nini? Unanipenda wapi?
Nilichokosea si nilichumbia magomeni kwenye mistari. Nikajua huyu hata tukikasirikiana hawezi kunirushia miguu.
Nisikilize nikwambie. Mimi nilikwambia nataka hela. Ndio kitu nilichokwambia. Nikasema nataka hela kwa sababu nataka kwenda shughulini.
Shughuli
Ehe. Ukaniambia hela unaenda kukopa, sio unaenda wapi unaileta. Haya, umekuja na hiyo hela au umeleta hiyo miguu yako?
hivi hali yangu na ya kwako mbele za watu najisikiaje? Kwa kila hela mratibu ni wewe. Kila hela nilale niamke mratibu ni wewe. Hii ni ndoa, ni ndoano. Kwa hiyo unaheshimu hela kuliko hata Mungu.
Oh. Kwa hiyo una hela.
Hela yote ya serikali, wewe una hela.
Wewe sio wana hela.
Mimi siku nikikuta imeandikwa Bank of Senga ndio yangu.
Oh.
Bank of Tausi ndio yako.
Katundu kanyamula tola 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 kanyamula tola tola katundu kamwelema tola tola.
Bank of Askofu ndio yake. Oh.
Jirani sasa hizi mwenzangu.
Wewe naye mbea wewe.
Mimi nimepita tu nikasikia si unajua mimi nikisikia tu sauti ya maokoto inanivuta inanivuta inanivuta.
Unasema ni Mbeya, kwani unafikiri kakosea? Si anatoka Mbeya.
Natokea Mbeya baba, bora useme.
Umepata nini? Umepata nini?
Kwenye kufuata nini? Kwenye kufuata nini? Kwenye kufuata mimi nimefuata nani? Nikasikia mnaongelea habari ya hela.
Sasa kwenye hapo kwenye mikopo hapo.
Sasa hela tunaongelea ni mambo ya ndani ya nyumba, ndani ya ndoa. Wewe ni jirani, sawa?
Hapa mnapoongea sio ndani, hapa ni nje. Kama ingekuwa ni mambo ya ndani mngeingia chumbani. Mnapoongelea hapa kibarazani, si mnataka nisikie? Na mimi kama jirani nimekuza masikio yote hapo upande wenu. Niliyakuza masikio nikasikia.
Kweli. Hatimaye Mungu akakupa masikio, akakunyima kiuno. Umbea tu, kuoga.
Na wewe hatimaye Mungu akakunyima nani? Akakuweka kuwa nani kisturi.
Lakini nimetimia bibi, lakini nimetimia. Mimi na wewe sawa?
Umetimia kisturi wewe.
Mimi na wewe sawa.
Wewe nipishe mimi.
Ukigeuka kama umegeuka, ukigeuka kama umegeuka.
Nitakalia mimi kisturi hiki.
Nenda huko.
Tatizo ni moja,
Nini?
Niangalia.
yaani wewe ningekuwa ni kiongozi wa ofisini ningekubana matumiko.
Mimi. Hey.
Mambo yote ulioagizwa na Mungu kuhusu mume, wewe unapita left hand.
Wewe leo nitakupiga mbele ya jirani, nakwambia.
Wewe jirani, wewe na wewe mwanaume. Mwanaume ni kichwa cha nyumba. Unatakiwa utafute hela. Kilicho mimi nileta hapa.
Sasa na nyinyi mmekuwa chuma ule
Nimeumia. Uliwaniambia kwamba sisi tuliandamana kwa sababu ya haki sawa, nimeniumiza. Kwa nini umtumie mkeo kuwa hela ya kutafutia hela? Wewe mwanaume mikono iko wapi? Si una mikono miwili?
na anatafuta, lakini nikipata za kwake, sio tukae tufanye maendeleo za kwake. Mara si kuna wapi kwenda, si kwenye nini, si mikopo.
Bibi.
Mwanamke ni ua la nyumba.
Ngoja.
Ndio maana Waarabu na Wahindi kazi yao wanawake wanapaka pendi, wanakaa, kazi yao ni moja tu, ni kuzaa.
Na anaosema asiyefanya kazi na asili alikuwa yani amuelewi alikuwa na maana gani?
Hiyo alisemea kwa wanaume, si eti
Huyu ananijua.
Akuongea mbunge, aliongea Mungu, asiyefanya kazi.
asiyefanya kazi wewe ndio usile.
Subiri.
Wewe mnafikiria alikuwa anaongelea dini?
Shughuli ya mama wewe. Endelea kuongea vile vile.
Pepo ushindwe, pepo katika jina la Yesu. Pepo vandame,
Pepo bana me.
pepo Schwarzenegger.
Haya, njoo.
Pepo swali nini?
Njoo. Simama. Kabla sijakukumuta, maana nimeshapasha.
Unaenda wapi baba?
Simama.
Kaa.
Simama.
Sita, uwe shahidi.
Nishike mimi.
Haya ni mambo yetu sisi.
Sawa.
Kumbe hela unazo.
Sikiliza sasa, kwani hapo waambie unachotaka kufanya wewe, waambie.
Kumbe hela unazo. Ila unataka mpaka upigwe.
Waambie unataka kufanya nini sasa, unataka kufanya nini?
Jirani nipe nikushikie.
Shika kwanza. Nilitaka kufanya nini?
Waambie unachotaka kufanya nini kwanza.
Nasemaje? Nataka hela.
Waelekeze.
Nataka hela.
Ushahidi nipate. Waambie nina matatizo gani?
Anazo zingine, anazo zingine.
Anazo nyingine. Jamani, mimi huyu hataki kunipa hela. Na ikiwa hataki kunipa hela, mimi siwezi kukaa na mtu ambaye kila siku hatoi hela. Shauri yako, unafanyaje?
Jirani.
Kwa kuwa hataki kunitunza vizuri, na nikitoka kwenye shughuli yeye anakula hela zangu. Wewe.
Nakupigia saluti.
Sasa kwa sababu hataki kunipa hela, leo nataka atoe hela, na asipotoa ninakuja hapa mbele, na huyu mimi nampiga. Wewe
Dunia haina huruma.
Mimi nahesabu mahudhurio.
mahudhurio wapi? Mahudhurio wapi?
Sasa ushauri wangu, turudi upya tukapate semina ya ndoa, alafu ndio maisha yaendelee.
Ehe.
Maana sasa unanifanya mimi dereva wa guta,
Sawa.
Sasa
Hela utatoa?
sio dereva mwenye heshima na leseni ya ndoa.
makubaliano sikubali mpaka atoe hela ziishi.
Hela utatoa?
Mimi nitakutumia kwenye WhatsApp.
Makubaliano bila hela.
Ah, wewe ndugu yangu.
Njoo kwanza, njoo kwanza.
Afu kaa tuwe sawa.
Unaondokaje?
Kaa chini tuwe sawa.
Kaa chuchumaa chini sasa.
Kaa. Kaa hapa tuwe sawa.
Sasa niko chini ya ulinzi au
Kaa chini.
Si wanaume wameimba mateso kuhangaika.
Kaa. Kaa.
Shuka chini sasa.
Kaa.
Shuka chini sasa na. Si umesema mnataka kuyamaliza?
Hataki kuyamaliza huko. Kaa chini.
Nataka kuyamaliza.
Kaa chini.
Shuka sasa, mbona unatungumara nyuma?
mbona kalishwa chini ya ulinzi?
Ah, wewe kaa, tunaongea baby.
Lakini tunapoongea haya, mnajua Mungu yupo au tunaishi kama
Mungu yupo.
Mungu yupo baby, kaa chini.
Fedha na dhahabu ni mali yake. Toa hela kwa mkeo, maana wewe ndio mume wake.
Baby, kaa chini.
Kama nina hela bora nikatoe kwa watoto yatima Kwa mama wajane, kwa wagonjwa wenye matatizo wasio na uwezo, kuliko kwa hali kama hii. Mimi bora nitoe hela nijenge kanisa kuliko kujenga mwili wako, kuliko kujenga miili yenu. Mimi nina akili mpaka za nyongeza Mungu alishanipa. Msione mimi niko, yaani nyinyi mnataka nyinyi wanawake mpendeze nyinyi.
Sasa utakwambia alale kwa yatima. Ehe. Sasa kwa hiyo umegoma kukaa ili yaishe. Kwa mimi na wewe ni vita vita. Au unakaa?
Kesi zinaahirishwa.
Aya, kaa basi. Kaa tuaishe kesi yetu.
Nikae.
Unajua baby, mimi na wewe tumetoka mbali.
Ungekunaongea hivyo mama kama kinanda toka mwanzo.
Ah.
Mwanaume ndio anataka.
Aya, tukae.
Mwanaume atukuwaji unavyofikiri. Mguu pande mguu sawa. Hakuna hiyo moyo wa hivyo.
Aya, kaa. Kaa baby, ili usije ukaenda kulala kwa yatima kule. Kaa hapa. Kaa tuongee.
Bora mimi niko single. Kumbe ndoa na zenyewe ndoa.
Mama, mumeo kasafiri yupo.
Haya kuhusu ba.
Mimi sina dei wako hapa, sina konda kwenye ndoa yangu, sina kiongozi wa nyumba hii ni Mungu mwenyewe, ndiye anayetuongoza.
Kama wewe una kona,
Wewe unapeleka sumu
kama una kona mkeo kona yake ni nini? Kwani shilingi ngapi?
Mwambie basi akae tumalize.
Eti ukamalizane.
Eh.
Kama malizane hapo.
Jirani nawe kaa. Sasa baby. Baby, hapa unajua hapa kama ngoja nikukumbatie.
kwa mwanaume akae, wewe usimame,
Sasa chiki na wewe, sasa chiki maokoto.
Ili tuwe sawa.
ukae juu ya kichwa cha mwanaume, si ndio?
Nataka nikukumbatie baby.
Nikuruhusu mimi ukae kichwani, si ndio? Kwa sababu unaona akili yako iko half time.
Huyu naye hatanielewa.
Huyu yani mbona kama elewi.
Wewe sasa chiki hela na wewe unataka muanze kuelewana. Mtaelewana usiku sasa hela mambo yaende.
Sasa baby. Kwa hiyo wewe hela umekosa kabisa.
Nimekosa sana. Iliyobaki ni ya kutoa fungu la 10 kanisani.
Eh.
Nyingine kuna mchango wa ujenzi, nyingine kuna
Eh. Eh. Ndio.